Bismillahi rahmani rahim. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunaendelea katika mwendelezo wetu wa vipindi hivi vya kuelezea hukumu za maiti, tukiwa tupo katika kipengele cha kwanza au hukumu ya kwanza ambayo tuliarifisha na kuifahamisha kwamba ni al-ihtidhar, na tukaielezea kwa kina zaidi. Leo hii tukiwa tumefikia katika vigawanyo vya hii hukumu, yani al-ihtidhar. Ihtidhar imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Tukasema ni vigawanyo viwili. Ihtidhari ya kwanza ni al-ihtidharu liyasir, ni ihtidhari nyepesi ambayo tuliielezea katika darasa lililopita, na ihtidhari ya pili ni al-ihtidharu al-asir, ni ihtidhari ambayo ni nzito, ambayo ndiyo darasa lake ni hili. Al-ihtidharu al-asir, ihtidhari nzito ni hipi? Ihtidhar, kama mtakumbuka, tulisema kwamba lahadha hii au kipindi hichi mara nyingi kinategemea na matendo ambayo aliyafanya mwanadamu kipindi yupo hai, kipindi yupo katika huu ulimwengu. Idha mata ibnu Adam, kama tulivyosema, mwanadamu anavyofariki, inqata amaluhu illa min thalath, illa vitu vitatu: sadaqatun jariya, ilmun yuntafau bihi, au waladun salih yad'u lah. Hivi vitu vitatu, matendo ambayo uliyafanya katika huu ulimwengu ndiyo itakuwa dira, yale matendo ndiyo yatakayoonyesha ihtidhari yako ipo katika marhala ipi. Wa an laisa linsan illa ma saa, mwanadamu hatolipwa isipokuwa kile alichokiangaikia. Malipo yako ni amali zako unazozifanya katika huu ulimwengu. Na ndiyo maana ikiwa matendo yako ni maovu, matendo yako ni ya kidhalim, katika ihtidhari yako ni lazima itakuwa ni nzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratul An'am aya ya 93 anasema, walau tara idhi dhalimuna fi ghamaratil maut, na lau ungeliwaona madhalim wanavyokuwa katika mahangaiko wakati mauti yanapowafika, katika yale mahangaiko ya mauti, lau ungeliwaona madhalimu ni jinsi gani wanavyopata tabu. Walmalaikatu basitu aidihim, malaika wakati huo ni wenye kunyoosha mikono yao, wakiwaambia, wakiwa na ujumbe mzito, wanawaambiaje? Akhariju anfusakum, zitoeni nafsi zenu. Nyinyi kule si mlikuwa mmeadaliwa na ulimwengu? Nyinyi kule si mlikuwa ndio majabari katika ulimwengu? Nyinyi katika ulimwengu si ndio mlikuwa mna pawa, ndio mlikuwa mna nguvu, ndio mlikuwa mna muasi Mwenyezi Mungu? Hamtaki kufanya ibada, hamtaki kuyarejea yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaambia. Akhariju anfusakum alyauma tujzauna adhaba lahun, leo hii nyinyi mtalipwa adhabu ya udhalili. La ilaha illa Allah. Angalia ujumbe huu unawafikia watu waovu. Katika darasa iliyopita tuliangalia wale watu wema, wale waumini, malaika wanawapa ujumbe gani? Wanawaambia alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, msiwe na hofu, msiwe na huzuni, furahini kupata pepo ambayo mlikuwa mkiagwa. Leo hii tunaona madhalim, uswat, kufar, wale wanaomuasi Mwenyezi Mungu, waliokataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, waliokataa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Malaika wanawapa ujumbe gani? Wanawaambia akhriju anfusakum alyauma tujzauna adhaba lahaun, zitoeni nafsi zenu. Alyauma tujzauna adhaba lhun, leo hii mtalipwa adhabu ya udhalili.
Kwa sababu gani? Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqa, kwa yale ambayo mlikuwa mkiyasema na kuyanasibisha kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa siyo haki. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na maajiz ya Mwenyezi Mungu mlikuwa mkitakabar, mlikuwa mkitajabar, mlikuwa hamuyapi maajiz ya Mwenyezi Mungu kipaumbele, miujiza ya Mwenyezi Mungu hamuikubali. La ilaha illa Allah. Hii ni lahadha nzito, hichi ni kipindi kizito. Mtu ambaye ni dhalim sasa roho yake inatolewa, anapatwa na ujumbe kama huu.